Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Wakulima wa Tanzania wamegawanyika makundi matatu. Kuna wakulima wadogo wadogo, kuna wakati na wakulima wakubwa. Sasa wakulima wadogo wadogo wana viploti vyao, viploti hivi. Sasa na wenyewe teknolojia tumeshawatengenezea. Itabidi sasa hawa wakulima wadogo wadogo kuwe na collection center, mazao yao yawe yananunuliwa na yanapelekwa kwenye collection center pale, ili mnunuzi mkubwa akikuta pale akute mzigo mkubwa. Lakini vile vile sasa hivi ni kwamba serikali itaanzisha kitu kinaitwa block farming. Yaani kwamba mimi naongelea maharage kwamba maharage yawe yanalimwa sehemu moja, yaani kwa vipande vipande, mwenye eka 10, mwenye eka 7, mwenye eka 20, wote wanakuwa upande mmoja, kusudi kwamba mnunuzi mkubwa ambaye anahitaji mzigo mkubwa aje anunue pale. Unaona bwana? Lakini hata hivyo sasa Tanzania hii sasa inahimiza wakulima wakubwa waweze kulima maharage. Sasa wakulima wakubwa sasa hao ndo watazalisha, na ina maana kwamba soko litapatikana, kwa sababu wahitaji wengi wanahitaji, kuna wengine wanahitaji kiasi kidogo, wengine cha kati, wengine kikubwa. Kwa hiyo watu wote wale watapata mazao.
Miundombinu ya umwagiliaji kwenye upande wa utafiti bado ni changamoto. Kwa hiyo tunatumia zaidi msimu ya mvua kwa ajili ya kufanya tafiti zetu, kuandaa au kutengeneza mbegu mpya. Kwa hiyo mvua ni changamoto. Maharage yanahitaji mvua zile ambazo ni za wastani au zinazonyesha kwenye mpangilio mzuri. Zikizidi sana zinaharibu, zikipungua nazo zinaharibu. Kwa hiyo bado tunafikiri solution ya tatizo hili ni kuwa na miundombinu ya umwagiliaji ambao
Huu imekuwa bahati kwamba Nane Nane, maonyesho ya Nane Nane kitaifa yatakuwa kule kule Uyole. Na Uyole sasa ndivyo watakavyoona teknolojia mbalimbali ambazo tutaziweka pale kwenye uwanja wa John Mwakangale ambao upo Mbeya. Na tulishasema kwamba sisi maonyesho yetu sasa hivi sio ya maji ya kuchemsha kama unga. Yaani ya muda mfupi tu. Sisi tulishatoka kule. Mambo ya kwamba wakulima eti unawapangia siku 7 tu waje pale waangalie, je wengine kama hawana muda wa kuja inakuwaje? Sisi sasa ndio tulishaanzisha kwamba sasa hivi Nane Nane pale sisi kibanda chetu, vipando vyetu pale ni kuonyeshwa mwaka mzima. Sisi tulianza muda mrefu pale. Kwa hiyo sasa Nane Nane tunawakaribisha sana waje waangalie teknolojia za hatari.
Hii ni Top Plus TV, kilele cha mafanikio.